Bwana, wewe sasa hizo sasa ni ngumu.
Eh?
Hizo sasa ni ngumu sana.
Eh. Mtaje tu jina, wewe unajua mgani?
Ai, bana, mimi sasa kwa majina sasa.
Eh. Unamtaja na unamtambua mgani?
Amekwambia anatoka, amekwambia.
Ako, we okay, sema, ona. Hebu tuambie vile anakaa.
Sasa
Tuambie tu vile anakaa basi.
ai bana. Na hii ni swali ngumu bana. Ai, hata utajibu kweli.
Si ngumu, si ngumu bro. Mimi niko na wewe, mimi niko na wewe, mimi nakutetea manzi.
Ai bana, hata kama ningenitetea. Ai, hiyo swali ni ngumu bana.
Eh. Si ngumu, si ngumu bro. Mtaje tu jina tu peke yake. Kwani kuna wengi? Acha kuangusha manzi wako. Kwani kuna wengi?
Jina sasa jina nitaje nani? Eh?
Oh, kumaanisha kuna wengi. Yes guys, welcome again manze, ni kama kawaida ni Raphael hapa na tuko ndani ya Thee Raf Show. Okay guys, leo niko hapa manze. Kuna kanjeve, yani kabaridi. Sasa lazima tufanye kazi tu. Niko mtaa yangu by the way, sijakwambia hiyo niko mtaa yangu leo. So after sanitization nilikuwa nimeenda. Kuna a friend of mine, one of my fan from Gulf. Big up to those who are in Gulf wenye wananisupport. Na pia wenye wako nchi za nje pia wenye wananisupport apart from my fellow Kenyans. Thank you so much manze for your support. Bila nyinyi singekuwa hapa, singekuwa nimefika hapa place niko. Na saizi tunaelekea 5000 subscribers. So guys, thank you so much for your support. And manze tuko okay, so watu wengi wamenipigia simu kutoka outside the country wakitaka kujua wapenzi wao kama wako loyal kwao ama wana cheat. But sijapata time, unajua sijakuwa nikipata time ya kuwa confirmia. But okay, wengi wamekuwa wakidhani nawalenga, but please usione vibaya. Ukiona sijafanya yako usione vibaya. Ni vile tu sikuwa nimepata time. So leo niko hapa kufanyia one of my fan from Saudi Arabia. Anajiita Lucina. Anajiita Lucina Kemunto. She has a boyfriend, sijui kama ni boyfriend ama ni bwanake in Kenya. And alinipea namba yake akaniambia ni mcall. Ndio nataka kujaribu kumcall tuone kama atashika simu. Shika simu ni sawa. Tunataka kujua tu kama ako loyal. Ukiwa loyal ni fresh. Bora tu ametaja manzi yake, sisi tutakuwa tu sawa. So guys, keep tuned nikimcall huyo jamaa. Jamaa mwenyewe alisema anaitwa Oliver. Ashiki simu bwana. Kwa hiyo acha tujaribu mara nyingine. Hey, kuna baridi. Huyu ashiki simu, acha tujaribu tena mara nyingine ya mwisho, then tuende kwa mwingine. Jaribu tena mara nyingine ya mwisho.
Hello. Hello. Hello.
Hello.
Ah, ni aje?
Yeah.
Ah, naongea na Oliver.
Eh?
Naongea na Oliver.
Ni nani?
Ni Oliver ama ni nani?
Ndio nauliza ni nani?
Ah, ni Dante. Unaongea na Dan.
Dan.
Yeah, Dan.
Dan.
Hawezi kuwa unanijua.
Dan ni nani? Dan ni nani?
Si Dan mwenye unajua.
Eh?
Si Dan mwenye unajua.
Eh.
Yeah, okay, mimi niko hapa hivi Caltex ya Umo.
Eh.
Yeah, niko natembea hapa hivi manze nikakutana na madamu fulani hapa.
Eh.
Yeah, sasa huyu madamu ameniambia kuna vile akona mchumba.
Ati?
Kuna vile akona mchumba yani.
Eh.
Yeah, akazidi kutueleza vile anapenda huyo mchumba wake.
Ati venye anapenda?
Vile anapenda mchumba wake. Sasa ambapo ni wewe Oliver.
Eh.
Yeah, lakini tulikuwa wawili, kuna msee mwingine alikuwa anamtaka hapa hivi. Sasa akatuambia yeye ako na msee na angependa kutuprovia kwamba ako na mjamaa, unaona? Sasa ndio maana yake tukamwambia tu acha tupe hiyo namba yake basi tu call bana.
Eh.
Sisi unajua tunapenda kuconfirm kitu, unaona? Sasa ndio akatuambia boy wake anaitwa Oliver na basi sisi ndio maana yake nimekupigia simu nikwambie.
Uko Eh.
Yeah, kama unamjua kwanza umtaje jina basi.
Anaitwa nani?
Yeye ndiye mwenyewe amesema tukupigie tuconfirm kwako kwamba anajigamba sana kwamba unampenda yani, unaona?
Nimpigie mimi?
Yaani amesema kwanza umtaje jina.
Eh. Nimtaje jina?
Yeah.
Sasa nitamtaja aje mtu jina?
Yeah, tuko na yeye hapa hivi.
Sio
Sasa ukimtaja jina na kupea simu naongea naye.
Sasa nitasema ni
Ati?
kidogo nikusikilize, niko kazi.
Okay, mimi pia siko hapa, mimi natoka tu saa hii. Sasa ungemtaja tu jina afu mimi nikupe simu muongee naye afu mimi niende.
Sasa tu simu tuongee na yeye.
Nikikupea simu unaona ni aje? Yeye anataka tu mtaje jina ndajue kama ni yeye peke yake unampenda ama kuna mtu mwingine kando.
Hey, boss, sasa hii ni mambo gani?
Nampea tu simu unaongea naye. Ukishamtaja tu jina nakupea tu simu, unampea tu simu afu mnaongea naye.
Nani sasa?
Eh?
Huyo sasa nani?
Kwani uko na wangapi kwani?
Ai, sasa hii ni swali gani?
Niambie tu bro, ama nipe vijana wangu hii nafasi waende na huyu dem bwana. Mimi niko hapa kukusaidia.
Wewe peana tu gari ongea sasa.
Kwani kumaanisha kuna wengi, si ndio?
Aje.
Kuna wengi, si ndio?
Aje sasa, mbona unaswali kama hiyo? Na akwambia ni nani?
Basi fanya basi mtaje tu jina tu peke yake. Jina la kwanza peke yake.
Ati uko wapi? Sema kwanza mahali uko.
Niko hapa hivi, niko hapa Umo hapa, niko napita tu hapa Caltex.
Umoja Caltex.
Niko tu hii area Umoja niko napita tu mimi nikakutana na huyu manzi. Tulikuwa wase wawili. Sasa huyu mjamaa wangu ndo nampenda. Yaani huyu manzi amempendeza.
Eh bwana, wewe sasa hizo sasa ni ngumu.
Eh?
Hizo sasa ni ngumu sana.
Eh. Mtaje tu jina, wewe unajua mgani?
Ai, sana mimi sasa kwa majina sasa.
Eh. Unamtaja na unamtambua mgani?
Amekwambia anatoka, amekwambia.
Wewe okay, sema, ona. Hebu tuambie vile anakaa. Tuambie tu vile anakaa basi.
Bwana. Na hii ni swali ngumu bana. Ai, hata utajua kweli.
Si ngumu, si ngumu bro. Mimi niko na wewe, mimi niko na wewe, mimi nakutetea manzi.
Ai bana, hata kama ningenitetea. Ai, hiyo swali ni ngumu bana.
Eh. Si ngumu, si ngumu bro. Mtaje tu jina tu peke yake. Kwani kuna wengi? Acha kuangusha manzi wako. Kwani kuna wengi?
Jina sasa ni sasa jina nitaje nani?
Oh, kumaanisha kuna wengi. Kama unafikiria utaje nani tena?
Ai, si kutaja nani tena?
Eh.
Si uniuliza swali.
Eh, sasa mtaje, ona anataka tu mtaje tu jina, unamwangusha huyu demu. Ako tu hapo kando yako. Anataka tu mtaje tu jina. Alafu nikupe simu muongee na yeye.
Wewe ndio simu na yeye.
Ukiongea na yeye tutakuwa tumekupea exam answers, unaona?
Nitafanya aje? Ati ndo kumbe pesa.
Ah?
Azi, hapana. Sasa kama ni mtu wangu, mimi kama ni mtu wangu nilikuwa naongea tu naye.
Yaani unaona bro?
Eh.
Yeye anataka
Na alafu
tu kujua kama ni yeye peke yake.
nikuulize Dan.
Eh.
Mbona wewe ukapiga simu? Mbona wewe akakwambia upige simu? Mbona
Juu anajua, unaona? Anajua akipiga simu utajua ni yeye, unaona?
ati?
Anajua akipiga simu yeye utamtambua. Sasa amesema sisi ndo tukupigie simu ndio umtajie jina, ndio sisi tuamini kwamba unampenda, kwamba kuna demu mmoja ambapo ni yeye.
Ai bana. Hiyo sasa. Wa.
Mtaje tu bro.
Namba gani amekupea? Sema sio namba umepiga.
Amenipea namba yako saa hii tu, amenipea namba yako akaniambia unaitwa Oliver Ochieng, ama si wewe?
Ai, sana. Hapana.
Mtaje tu jina.
Ai, jina. Jina sasa kwa hapo kwa jina. Hapo kwa jina.
Usiogope.
Hapo kwa jina sasa ni mama sana.
Kwani uko na bro, kuna wengi basi.
Unajua shida ni nini?
Eh.
Mimi si hata sijui naongea na nani. Alafu niseme majina sasa na sijui naongea na nani.
Sema tu jina moja, jina la demu, si jina moja tu ya demu.
Ai bwana, sasa unajua hapo sijui kama ni ukweli ako hapo.
Ako bro, ako hapa, bro ako hapa.
Unajua sasa ikiwa ako hapo siakwambie ni nani.
Haezi niambia yeye mwenyewe. Okay, basi wacha nipeane demu wako basi.
Eh?
Eh?
Ai bwana, hapo.
Yeye anataka tu ajue. Yeye anataka tu ajue tu jina la, yani umtaje tu jina tu ndio ajue kwamba ni yeye peke yake unapenda ama kuna mtu mwingine kando. Sasa unajua ukianza kusema jina hapo huwezi taja, basi kumaanisha kuna mwingine tena.
Hapo hapana. Hapo hapana. Unajua shida sasa sijui naongea na nani. Sasa siwezi anza kutaja taja jina.
Mimi nimekuambia naitwa Dan, eh? Na manzi yako unamjua. Unajua mimi si malaika, najua jina lako na namba yako yote. Nimepewa na huyo manzi yako.
Hii Nairobi unaweza jua tu.
Eh?
Hii Nairobi unaweza jua.
Ai zi bro, mimi siwezi jua, mimi siwezi jua. Unajua okay, hii Nairobi ndio, lakini unajua kuna wale wezi wanaongeleaga pesa. Mimi siongelei pesa.
Hata si do, unajua sasa ingekuwa baba. Ndio nani? Kutaja majina.
Sawa basi, hebu tuambie vile anakaa. Tuambie basi, kama umekataa kumtaja jina, tuambie vile anakaa. Eh?
Hapana.
Ah, bro basi wewe una cheat. Bro basi wewe uko na wengi.
Ni sawa, ni sawa.
Sawa poa basi. Acha nipeane manzi yako basi kwa huyu jamaa wangu.
Peana, peana.
Haya. So guys, wewe kuna baridi bwana. Hey. Huyo ni cheater. Huyo ni guy. Eh? My ladies from Saudi Arabia, if you know you have someone hapa Nairobi, wewe jua tu. Kuna baridi. Wewe jua tu hauko safe. Sikiza huyu tu. Nimepewa namba yake na demu wake yako Saudi Arabia, akasema tu nimpigie jamaa wake, anataka kujua kama koloyo. Huyu jamaa hawezi taja jina. Kumaanisha kuna wengi hapo, kumaanisha hii area Umoja kuna watu wengi, kuna mademu wengi apart from mwenye anajua. So huyo tushamshika. So huyu demu alikuwa anaitwa Lucina Kemunto. Lucina Kemunto, hauna bahati. Hauko peke yako, kuna mwenye anakusaidia huko. So ukitoka Saudi Arabia, wewe jipange. Jipange, jipange, jipange. Mwanaume hataki kutaja jina tu peke, hata vile anakaa, eh? Hata hapo kwa jina oh. Hapo kwa jina haoni kama inaweza. Lakini ni sawa tu manzi, hii ni life. So niko na wengi wenye walikuwa wamesema niwaangalie mademu wao kama wapenzi wao kama wana cheat. Huyu ni wa kwanza tumepata, na huyu amekataa kutaja jina la mpenzi wake, kumaanisha hapo tumejijazia guys. Okay, ama guys be the judge, eh? Tuambieni kama huyu jamaa ana cheat ama cheat. Sasa kuweni judge, Tuambie. Peani huyo, patieni Lucy Kemunto advice vile anafaa kufanya. Manake chali yake, huyu chali yake anatoka Umoja. Kemunto mwenyewe ako Saudi Arabia. So guys, let's meet in another video. Thank you so much for watching.